Taarifu sunnati almustahabbati almandubati, taarifu sunnati almustahabbati almandubati, kuelezea maana ya sunna zilizopendezeshwa zilizohimizwa, lakini sio wajibu. Taarifu as-sunnati almustahabbati almandubati. Taarifu sunnati almustahabbati almandubati. هي ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم, ni zile sunna ambazo amezifanya Mtume alayhi salatu wassalam. Hiya ma fa'alahu an-nabi sallam, ni yale mambo ambayo ameyafanya Mtume alayhi salatu wassalam. Hiya ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni yale mambo ambayo ameyafanya Mtume alayhi salatu wassalam. Hiya ma fa'alahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni yale mambo ambayo ameyafanya Mtume alayhi salatu wassalam ala wajhi ghairi ilzami, katika sura ya kutoyalazimisha hayo.
Ala wajhi.
Au anasema tu hiya ma fa'alahu an-nabi sallama, ni yale mambo ambayo ameyafanya Mtume alayhi salatu wassalam, walam ya'mur bihi amran jazima, na wala asiyaamrishe hayo amri ya moja kwa moja.
Lam ya'lam.
Na walam ya'mur bihi, walam ya'mur bihi, na wala asiamrishe jambo hilo amran jaziman, amri ya moja kwa moja, amri ya moja kwa moja. Umeelewa? Ma fa'alahu an-nabi sallama, ni yale au ni lile ambalo amelifanya Mtume alayhi salatu wassalam, walam ya'mur bihi amran jazima, na wala asiliamrishe hilo amri ya moja kwa moja. Na haya ndiyo ambayo tunafaa kusema yuthabu fa'iluhu, analipwa thawabu mwenye kufanya, wala yuaqabu tarikuhu, na wala haadhibiwi mwenye kuacha. Ndio sunna hiyo, kama vile kuswali rakaa mbili kabla alfajiri, kupiga mswaki, kufanya adhkari baada ya swala, kufunga Jumatatu na Alhamisi, kuvaa mavazi ya rangi nyeupe, na mfano wa hayo. Ziko nyingi kweli kweli hizi, umeelewa?
Mutlaq.
Eh?
Sunna mustahabu.
Hizi ndio nini? As-sunnatu almustahabbatu almanduba, sunna ambazo zimependezeshwa, ambazo zimehimizwa mtu azifanye. Zile za mwanzo yuthabu fa'iluhu, analipwa thawabu mwenye kuzifanya, wa yuaqabu tariku, na analipwa, anapata madhambi na anaadhibiwa vikali mwenye kufanya kuziacha. Na hii ni raddu kwa wale ambao wanasema hili si jambo la sunna tu bwana. Yeye kila jambo ambalo amelisema Mtume wa Allah katika hadithi anaona kwamba una khiari, ukitaka utalifanya au hautalifanya. Wewe hakukwambia nani?
Nikarejea wakati nakaribia haji,
Naam.
Wewe unasema kuchinja sunna, swala yenye rakaa nne, kile kikao kidogo kile, tahiyatu ile ndogo ya sunna, mbona huwachi kama ni sunna tu huwachi?
Eh. Eh. Tayib. Kwa hiyo sio kila sunna wewe kwamba eti una khiari ya kufanya au kuacha. Hapana. Na hii ni tafsiri ambayo ni upambanuzi ambao Waislamu wanatakiwa waambiwe sana ili wajue tunaposema sunna tunakusudia nini. Hiyo ndio maana ya Sheikh kusema minha ma huwa fardhun, kuna katika sunna ambazo ni za faradhi, wa minha ma huwa mustahabun mandubu ilayhi, na ziko sunna ambazo ni zenye kupendezeshwa, zenye kuhimizwa juu yake. Hiyo ni masala ya ngapi? Ya pili.